Nyuma nyuma taratibu huko nyuma.
Ambacho umekishuhudia leo Benjamin Mkapa, Young Africans anapoteza goli 2 kwa Al Hilal. Shida umeona nini?
Kwanza msiwa underrate. Al Hilal ni timu nzuri, imewahi kuifunga huko nyuma, lakini matatizo makubwa leo ilikuwa Yanga wamekosea, beki zao zote mbili zilivuja toka mwanzo, na nimeshangaa kwa nini kocha hakuona hayo makosa na kuyafanyia marekebisho. Lakini ukiangalia Yanga historia yake, mara nyingi mipira ya nyumbani anafungwa, lakini ugenini anashinda. Kwa hiyo mimi napenda kuwapa nguvu na kuambia kwamba wasikate tamaa.
Kwa namna ambavyo wameanza leo, matumaini ya kufuzu kwenda hatua inayofuata inaweza kawepo?
Inaweza kawepo. Nimekueleza mara nyingi Yanga wamekuwa wanapoteza uwanjani hapa, lakini wamekuwa wakishinda nje. Kwa hiyo tuwaombee Mungu waweze kufanya vizuri, na nichukue nafasi hii kuomba Watanzania wote kesho wajitokeze kwa wingi kuishangilia Simba ili waweze kutokea heshima ya nchi.
Mheshimiwa Rage, unadhani kumuondoa kocha Gamondi pengine amechangia kuleta kocha mpya?
Hiyo I can't comment. Hayo ni masuala ya utawala. Mimi siwezi kucomment.
Pengine ulivyoiona Yanga leo ilivyocheza na Yanga ya Gamondi leo, tofauti wake ni nini?
Siwezi kucomment, hiyo ni technical issue. Siwezi.
Lakini jicho lako umeionaje Yanga?
Siwezi shekhe wangu.